Amefanya hichi alichokifanya na ana magoli, amemzidi anayemfuata ni magoli 3. Kwa hiyo tayari kwamba Fiston Kalala Mayele yuko juu, na tulisema kabisa kwamba Mayele apambane kuhakikisha anatangulia kwa magoli mengi zaidi, sio kama yale ya mchongo ambayo kipindi kile iliwekwa mpaka group la WhatsApp kuwekwa kwa wachezaji wa Tanzania ili mradi kuhakikisha kwamba Fiston Mayele afiki popote. Wachezaji wa Tanzania wakawa na group lao la WhatsApp na walikaa ili kumkandamiza Fiston Kalala Mayele, na walikuwepo hadi baadhi ya wachezaji wa Yanga, na ndio maana wakaondolewa. Yeah.
Sawa, tupongeze kwenye hilo. Simba na yenyewe sasa hivi wako vizuri,
Sio Simba, sema Makolo.
Wekundu wa Msimbazi.
Makolo.
Makolo. Kwa nini unaita Makolo?
Ni Makolo, Makolo. Makolo kocha, yani wana makolokolo yani mwilini. Team Costa, team Costa, team Makolokolo, timu haieleweki, timu haijulikani.
Ulibwanji, Makolo ulibwanji. Au wajomba yani Kiswahili.
Alafu kuna tukio moja kubwa sana kwenye hili dirisha dogo hili litafanyika na watapigana wauane. Hiyo ninakuwa pia.
Simba.
Watapigana wauane. Tukija kuchukua sisi kuna mchezaji tunamchukua, watapigana wauane.
Mnamtaka pale Simba.
Hatumtaki pale Simba, alishaondokaga Simba. Huyo mtu yuko nchi nyingine sasa hivi, lakini anarudi, anakuja Yanga.
Namfaa. Mixo.
Sio Mixon, wala sio Mixon.
Hajataja jina wengi, Simba ameondoka wengi.
Isipokuwa tu ni hivyo. Na lakini pia napenda kuambia, unamwona yule Feisal Salum, alichozidiwa Feisal Salum na Clatous Chota Chama, komwe tu.
Hajataja jina.
Komwe ndo limezidi kumzidi nani Feisal Salum. Zaidi ya komwe hana jingine.
Lakini kwenye assist anaongoza Chama.
Chama aongoze assist hata masista. Akakae tu akaasisti.
Kanisani.
Yeye akakae na masista wazungumze vizuri sana na watafanya watakachofanya.
Kuna taarifa pia Azam FC anamtaka Faisal.
Faisal ni vizuri akichukuliwa na Azam, alichukuliwa Dumayo, lakini unapomuona mchezaji anang'aa pale, anang'aa kwa sababu kuna watu wamekaa pembeni yake. Frank Domayo aliondoka Yanga akaenda akacheza Azam. Aliondoka akiwa mzuri sana, lakini alienda akakutana na watu ambao hawawezi kumchezesha. Kwa hiyo hata akiondoka Feisal, mimi namsihi kama atataka kuondoka aondoke, aende akacheze Azam, lakini akumbuke kabisa watu watakaoenda kukutana nao kule sio watu waliowaacha huko. Yeah, na ni heri ubaki Yanga ubaki kuwa mfalme kuliko ni kwenda sehemu nyingine ukabaki ukaenda kuwa mtumwa. Yeah.
MBOTO, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, umezungumza mambo mengi sana. Lipi ambalo tamani waambie mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga nawaambia kwamba kwanza tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tunajitokeza kwa nguvu kubwa sana uwanjani. Tujitokeze hata tukiambiwa mechi saa 7 mchana. Juzi tumeona na nimefurahi pia kusikia meneja wa uwanja ametimuliwa kuwekwa manguzo nguzo yale. Huu uwanja sio wa matamasha. Huu uwanja haupo kwa sababu ya matamasha, na kama utaweka basi hakikisha hizo nguzo zikae kushoto ama kulia. John Pombe Joseph Magufuli alipofanya kampeni katika huu uwanja aliweka kwenye hili goli la kusini nyuma ndio aliweka stage yake, ina maana haukusumbua. Kuna yule Nurdin Kishki ana matamasha yake ya dini, anafanyaga matamasha ya dini, anaweka kule kule hadi stab. Na kama unakumbuka kuna mechi siku moja baada ya Qurani zimefanyika Qurani, Simba walikuwa wanacheza jioni kama unakumbuka. Baada Makolo, sorry nimesahau. Wakati Makolo wanacheza jioni, ile stage ilikuwa haijatolewa, lakini haijawa disturb mashabiki popote pale. Si unanielewa? Lakini hii stage safari hii huyu kiongozi wa uwanja ameshindwa kujitambua. Anachukua nani unaweka pale. Yaani yule alitakiwa kwanza wakati anatimuliwa alafu pia atafutiwe utaratibu kupelekwa mahakamani. Inawezekana kuna hongo ambayo alikuwa amepewa ili mambo haya yaende. Sasa hivi watu wawe wakali, wawe makini.
Wewe makini.
Yule jamaa kaondoka ni hivyo. Na kingine na wakumbusha wanayanga wote, Makolo watake wasitake, wapige wasipopiga shauri yao.
Wote.
Kuna kupiga kura kumpigia Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele anapigiwa kura, mchezaji bora Kongo kule kwao kule.
Mchezaji bora wa Kongo.
Kuna tuzo.
Ligi gani bwana wewe?
Sisi tunahitaji Fiston Kalala Mayele apigiwe kura na tumpigie kura kwa wingi zaidi. Tupige mara nyingi zaidi. Leo tupige, kesho tupige, kesho kutwa tupige, hivyo hivyo.
Kwa sababu hata kama ukiwa koro shughuli yako unajua.
Kolo ni kifupi, lakini pia kolo ina tafsiri nyingi. Kolo pia mjomba.
Mjomba.
Wazalamu ukimwita mtu kolo ni mjomba,
Mjomba ni. Mjomba ni shida.
MBOTO unadanganya wenzako.
na kolo hana udogo. Kwa hiyo
Koro ni mdodo, ana mdodo.
Wenyewe hata kujua system ya upigaji kula wanajua.
kuna makolokolo, kuna makolo nini sijui kila kitu. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kupiga kura na tuone jinsi gani ya kuweza kufanya.
Hata upigaji kula wanajua. Experience ya hizo vitu.
Basi.